Leo katika Milele Breakfast.
Mm?
Wakujua Voi vizuri, manake nilikutafuta wakati mmoja ulikuwa umepotelea wapi? Nikashangaa huyu ndugu yangu Voi Town.
Pale nje karibu na hotel pale, kutoka nje tu nikakutana na msichana fulani, akaniambia anaitwa Mwasingadi.
Mwashigadi, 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 jina la mwanamume, lakini jina la mwanamume labda alitumia jina la babake ama nini?
Jina kama hiyo Alisema Mwasingadi ama nani?
Mwashigadi, jina la kiume kiume hilo. Labda alitumia la babake.
Basi tukatoka naye tu moja kwa moja, hebu kutembea tembea tu ndani ya Voi. Hakuna mambo mengi. Hata ndio kwa sababu nimerudi asubuhi. Tulitembea usiku mzima.
Voi on Thursday.
Voi on Thursday.
On Thursday usiku ulikuwa unatembea unazurura usiku mzima.
Mpaka asubuhi.
Nashangaa huyu mtu ameenda wapi?
Si Mwasi, alikuwa anaitwa Mwangola.
Ah, Mwangola Bado jina la mwanamume bado.
Mwangola. Hiyo bado pia mwana ni mwa.
Mwa wengi wataita mwa wengi ni wanaume.
Majina za ki wana wachana na Mwashumbe.
Mwashumbe, Mwakideu, Mwangola, Mwachofi, Mwadime.
Warembo ni akina nani? Wakio?
Akina Wakio, akina Chao, akina Wavuda.
Aha.
Wote hawa ni warembo.
Ai. Na mbona wasichana wa Taita wote ni wa brown?
Eh?
Wasichana wa Taita ni wa brown.
Mwenyezi Mungu tu basi akaijalia Taita akasema kwamba basi wacha warembo wote watoke Taita.
Na ndio naambiaga ndugu zangu Wajaluo, kujeni kwa kaunti za huku mbali, mtafute wasichana wa brown, ulete mwangaza nyumbani.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Unanipata? Ulete mix and match.
Ndio.
Unaweza imagine nini matokeo kati ya msichana Mtaita na Mjaluo? Mtoto mzuri, mtoto mzuri.
Kabisa.
Unajua ukipata mwanamke brown Mwakideu, kwanza token yako ya stima, hautumii token mingi ya stima, unamwona hata kwa giza.
Ndio. Ndio.
Sasa hautumii token mingi,
Utumie token mingi kwa stima.
token mingi. Hata stima ikipotea unamwambia tu baby, toa manguo mulike boma. Unajua? So reason yangu kubwa ya kuambia ndugu zangu Wajaluo waende Nyeri, wakuje Ukambani, waingie Taita, wachukue wasichana wa brown, eh? Ndio watoto wa Kijaluo pia waanze kukua kwa hizi advert mzuri mzuri kama hizi za Blue Band, advert ya Pampers, advert ya chocolate. Sasa mimi Mjaluo sura yangu mbaya, bibi sura mbaya, ndio mtoto apate advert. Ni zile tu za kick polio out of Africa. Yani, ai.